Through this service. You can do it. And I want to tell you something. I was part of this NYS when during 2015 we created the new vision under the first Jubilee government. Na ijapokuwa mambo ilienda mrama, hiyo ndoto, it was a sound dream. And as a part of those people who created that dream, mimi niko hapa kama bazuu sasa kuensure ya kwamba tunarudisha hii NYS katika ile ndoto tulikuwa nayo 2015. Hii NYS imeniletea kisirani. Hii NYS imeniletea shida. Unajua nyinyi, hata hii gwaride nimekagua hapa, ile nimekagua, nimeona ni spade, ni ile instrument mnatumia kufanya kazi. Siku moja nilikuwa mbunge huko kwetu Gatundu, tukaenda na hii vifaa yenu. Sasa mimi nikaambiwa ati mimi niko na militia. Sasa mimi nikapelekwa kotini, ilinichukua miaka 4 kwa hiyo kumaliza hiyo kesi pale kotini juu ya NYS. Sasa wale walinishika, mimi niko hapa na mimi ndio bazuu. So hii NYS will be the center of gravity in this country. And I want to tell the young people in this country, we have hope. There is a better tomorrow. And we cannot absorb all young people in this country. But we will set for them a living example. We will raise a bar and show that there can be hope. Vile Biblia inasema kazi ni mingi, wafanyikazi wako wapi? Ndio wako wachache. Na mimi leo niko hapa kuanza ukurasa mpya ya kuhakikisha ya kwamba hii idara ya NYS, ukiamuka asubuhi kama ni Mkenya, ile inakukuta kwa breakfast ni NYS, mchana ni NYS, lunch time ni NYS, afternoon ni NYS, dinner ni NYS. Ukianza kuota ndoto ya kwanza ni NYS. Director General ametuambia juu ya zile nguzo nne mko nayo. Na hiyo nguzo ya kwanza, the first pillar, the pillar of paramilitary training, because we have to produce men and women who are fit for purpose for the journey that we want to take this country forward. That journey will come from discipline. We cannot build a country of indisciplined people. And the NYS is going to be a central pillar of that discipline. Let me say this. Once we put the discipline in place, we also have to ensure that there is order, because discipline is useless without order. And that is why we have something we call regimentation, that other than giving paramilitary service, we are also going to ensure, and you are already doing that, we organize you into your regiments, into your squadrons, all the formations that we have. Why we have that regimentation is because what we have shown is if you walk alone, you can walk very fast. But if you walk with others, you can walk very far. So using our regimentation, working together, resocializing ourselves, getting the right values, we can be assured that we can be that engine and that catalyst that reconfigures the moral fabric of this nation. Because we try to do many things, but until we reconfigure our value system, until we reconfigure our moral fabric, then we are not going to achieve much as a country. The second pillar is a pillar of national service. I have seen here, you are in Vigilance House. I have seen here, you are at the airport. I have seen here, you are doing tree planting. Now, hiyo ni kiojo peke yake. Kutoka wa leo, mimi ndio waziri ya public service yote, na mimi ndio chief marketing officer ya NYS. Na nitaingia kwa hizo maofisi zote. Kabla uchukue guard wa kuchunga hiyo building kutoka kwa kampuni private, kwanza ukuja hapa NYS.
Nikikuja hapa, nikienda kwa wizara ya environment, nikute watu ambao sio wa NYS, mimi kwanza, simu ya kwanza napigia huyu DG. Namuuliza DG, huyu waziri Soipan amekuuliza vijana wa kuhudumu pale kwa environment? Kaniambia hapana. Mimi naingia kwa rais, hiyo ni kesi, halafu nakuja kwa raia, mimi nawaambia hapa kuna watu ambao hatuko kwa mwelekeo moja wa kuokoa vijana wetu kutoka kwa ile janga ya ukosefu wa ajira, ya ukosefu wa matumaini, na tumewanyima vijana wetu nafasi ya kuanza ile jamhuri mpya ambao tunataka kujenga. So I am going to work very hard with you and for you to ensure that we expand this national service to be in all spheres, in our security, in our environment, in our agriculture, everywhere that the government of Kenya requires manpower, it must start with NYS. But for us to do that, we have to be sustainable. And that's why for me, this pillar of commercialization, the pillar of enterprise development. Sasa hiyo huduma yote mnafanya, hao wadosi wakichukua watu kutoka huko nje, hao wanalipa. Hakuna mtu anapewa hiyo huduma bure, wanalipa. Vile vile wanalipa kwa private companies huko, lazima kwanza walipe ya NYS na walipe vizuri na sawa sawa. Na mimi ndio debt collector yako Bwana Temburu. Mtu akilegalega wewe unanijua. Mimi nitachapa hao kiboko, they must pay and they must pay the right price so that this program can be sustainable. But not just service. We are working under the instruction of His Excellency the President to create a company to be known as NYS Enterprises that is going to compete with other companies to build roads, to build houses, to carry out agriculture, even to do mining. And I know we have the equipment here which we have to ensure you are using optimally. I know we are going to do a better job than those other people. Ama hamtaweza, si ndio? Na sio tu kwa serikali. Mimi naona nitaingia mpaka kwa private sector. Kuambia private sector, you will enjoy better value for money by working with the NYS. We can do a much better job. We can save you money in the long term if you work with disciplined people, we work with people who have got the right socialization, we work with people who have got better work ethics, better values. A disciplined worker is a better than somebody you train from zero. Si mtaweza hiyo kazi? Si hata ya bouncer nienda niwatafutie, si hata hiyo mnaweza jameni? Nitaingia mpaka huko kwa private sector kutafutia hao vijana kazi. Na sio tu hapa. It's not just here locally. Mimi ni mtu nimetembea sana hii dunia. Katika hiyo kazi yangu hapo zamani nimetembea, katika mwaka mmoja umepita, nimetembea nchi karibu 40. Na mimi najua hata kama hii